Kwa mara nyingine na kualika katika kipindi cha kujifunza neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Innocent Morris wa huduma ya Holy Spirit Connect. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu katika somo letu la leo, na leo tunajifunza kuhusu UAMBIE MLIMA HUO. Somo linaitwa UAMBIE MLIMA HUO. Katika maisha yetu kuna changamoto nyingi sana ambazo tunapitia na zimekuwa ni mlima kwetu. Katika maisha yetu kuna changamoto nyingi sana ambazo tunapitia na zimekuwa ni mlima kwetu. Na wakati mwingine milima hiyo imekuwa ni kizuizi kikubwa sana katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Wakati mwingine milima hiyo imekuwa ni kizuizi kikubwa sana katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu, na wengi hawajui namna ya kufanya wanapokutana na milima ya namna hiyo katika maisha yao. Yesu alitufundisha jinsi ya kufanya tunapokutana na milima ya namna hii. Yesu alitufundisha jinsi ya kufanya tunapokutana na milima ya namna hii. Yesu anasema katika Marko 11 mstari wa 22, 23. Marko 11:23, Biblia inasema hivi: amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Hapa Yesu anatufundisha kwamba tukikutana na mlima wa aina yoyote katika eneo lolote la maisha yetu, jambo la kwanza la kufanya ni moja, kutamka neno juu ya mlima huo. Moja, unapokutana na mlima wa aina yoyote, jambo la kwanza la kufanya ni kutamka neno juu ya mlima huo. Jambo la pili, usione shaka moyoni mwako. Usione shaka moyoni mwako. Jambo la tatu, amini kwamba hayo usemayo yametukia. Amini kwamba hayo usemayo yametukia. Haya ni mambo matatu ambayo Yesu ametufundisha iwapo tutakutana na mlima wowote katika maisha yetu. Leo UAMBIE MLIMA wowote katika maisha yako ambao umeshindwa kuvuka, iwe ni kwenye biashara yako, iwe ni afya yako, iwe kwenye kazi yako, iwe kwenye ndoa yako, iwe kwenye uzao wako na kadhalika. Tamka neno juu ya mlima huo nao utatii. Tamka kwa imani, wala usiwe na shaka moyoni mwako. Yesu anaendelea kusema katika Mathayo 17 mstari wa 20. Yesu anasema hivi, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Yesu anasema tukiwa na imani, milima itatutii. Na yaweza kuwa katika maisha yako milima imegoma kukutii kwa sababu ya upungufu wa imani yako. Leo mwambie Yesu akupe imani ya kuhamisha milima. Tuombe. Sema, Bwana Yesu, ninaomba Roho wako Mtakatifu ajae kwa wingi ndani yangu. Ninaomba Roho wako Mtakatifu ajae kwa wingi ndani yangu. Na kila roho ya hofu na mashaka iondoke katika jina la Yesu Kristo. Na kila roho ya hofu na mashaka iondoke katika jina la Yesu Kristo. Imani ya kuhamisha milima ifurike kwa wingi ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. Imani ya kuhamisha milima ifurike kwa wingi ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. Maombi mengine. Weka mkono wako kwenye kifua chako. Mwambie Bwana Yesu, na kila mlima katika eneo la maisha yangu ninauamuru sasa ung'oke katika jina la Yesu Kristo. Rudia tena. Kila mlima katika kila eneo la maisha yangu ninauamuru sasa ung'oke katika jina la Yesu Kristo. Rudia tena. Kila mlima katika kila eneo la maisha yangu Ninauamuru sasa ung'oke katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ukitazama kitabu cha Mathayo 21:21 inasema, Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo tu, sio hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Mungu wa mbinguni akubariki, ubarikiwe sana. Amen. Amina.
Usikose sehemu nyingine ya kipindi hiki wiki ijayo, siku na wakati kama huu. Kwa wale waliompokea Bwana Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yao, na wewe uliyetendewa muujiza, tuandikie ushuhuda wako kupitia mawasiliano yetu kwenda namba 0652796450 na katika mitandao yetu ya kijamii Holy Spirit Connect. Mungu akubariki.